Ni fainali ya Shirikisho Afrika tayari imemalizika katika dimba la Mkapa kwa mwenyeji Yanga kukubali kichapo cha goli 2-1 dhidi ya USM Alger ya nchini Algeria. Mechi ya kiume, mechi ya ufundi mwingi, mechi yenye hadhi ya fainali imeshuhudiwa na watu zaidi ya 60,000 waliojaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo kazi yangu ni kukuonyesha mbinu zilizotumika, ubora na udhaifu wa timu zote mbili. Na mwisho kabisa nitakwambia kama Yanga bado inatumaini ama la. Kumbuka hapa ni SoccerData, hivyo takwimu na ufundi vitaongea zaidi. Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
Vikosi na mifumo.
Katika kikosi cha kwanza cha Yanga, Nabi alimkosa mchezaji muhimu sana, Hivyo automatiki kocha alilazimishwa kucheza kimuunganiko zaidi katika eneo la kati ili kuleta balance katika maeneo mengine ya uwanja.
Khalid Aucho.
Golini alianza Djigui Diarra. Katika safu ya ulinzi hakukuwa na mabadiliko ukilinganisha na mechi kadhaa zilizopita, kwa maana Kibwana Shomari kushoto, Dickson Job kulia na katikati ni pacha ya Ibrahim Bacca na Bakari Nondo Super Mwamnyeto. Eneo la kiungo ambalo ndilo eneo nyeti zaidi liliundwa na wachezaji watatu, yani Kilitombo Bangala kama holding, kisha Mudathir Yahya Abbas kama box to box, huku juu yake akicheza Steven Aziz Ki kama kiungo wa kati na ushambuliaji. Katika mfumo wa 4-3-3, watatu wa juu, Nabi alianza na Kennedy Musonda kushoto, Tuisila Kisinda kulia na Fiston Kalala Mayele katikati.
Kiufundi kikosi hiki kipoje?
Kwa kutazama tabia za wachezaji, kikosi hiki kina taswira kuu mbili muhimu, lakini pia maeneo mawili yalikuwa kama vitambuzi vya ushindi wa Yanga. Kwanza ni kukosekana kwa muunganiko kati ya Aziz Ki, Kennedy Musonda, Fiston Mayele na Tuisila Kisinda. Wanne hawa ni wachezaji wenye tabia kinzani kwa kumtazama mmoja dhidi ya mwingine. Katika mechi hii, kama ilivyokuwa dhidi ya Rivers United na Marumo Gallants, Yanga ilijitahidi japo kupata magoli kupitia mashambulizi ya kushtukiza kwa kumtumia Mayele kwa kufanya mikimbio ya pembeni, hasa upande wa kushoto alikocheza Kennedy Musonda. Acceleration ya Mayele kupokea mipira kushoto mwa uwanja kiufundi ulimlazimisha Kennedy Musonda kuingia ndani na kuchukua eneo la Mayele, yaani kuingia kwenye box la USM Alger, kitu ambacho hakikutokea. Lakini pia sio Musonda pekee ndiye aliyepaswa kuingia ndani ya box, bali hata Aziz Ki na Tuisila Kisinda nao walipaswa kuingia kwenye box, lakini kwa bahati mbaya hawakufanya hivyo.
Nataka kusemaje?
Mayele alifanya mikio ya pembeni zaidi ya mara 5 na mikimbio yote hakukuwa na hatari hata moja. Aziz Ki, moja kati ya udhaifu wake mkubwa ni kushindwa kutimiza majukumu yake ya inside 10 katika nyakati ambazo analazimika kutumika, yaani kwa kuingia kwenye box au kuwa karibu na lango la mpinzani pindi mpira ukiwa pembeni mwa uwanja.
Kiufupi hatimizi majukumu yake.
Kennedy Musonda tangu atue Yanga, udhaifu wake mkubwa ni kushindwa kufanya mikimbio ya kutoka pembeni kuingia ndani bila mpira. Yaani Kennedy utamwona bonge la striker akitoka pembeni kuingia ndani akiwa na mpira mguuni na wala sio bila mpira. Hii ni sawa kabisa na Tuisila Kisinda, hata Bernard Morrison. Pale Yanga mchezaji mzuri wa kufanya mikimbio hii bila mpira ni Jesus Moloko. Kwa hiyo hapa tu utaona Yanga ilimtegemea sana Mayele. Mayele alitegemea sana maeneo ya pembeni kufanya mikimbio, lakini hakukuwa na mchezaji wa kumalizia kwenye box la mpinzani. Jambo la pili na muhimu ni huu utatu, yani Kibangala katika dimba la chini, Mudathir Yahya kama box to box na Aziz Ki kama kiungo wa ushambuliaji. Ukisikia pengo basi ni kukosekana kwa Khalid Aucho.
Kwani Aucho ana nini?
Aucho ni mtukutu. Aucho ana work rate kubwa kuanzia dakika ya kwanza hadi ya mwisho, anacheza kwa kiwango cha juu muda wote bila kuchoka. Aucho ni master passer na kubwa zaidi, anaweza kufanya mikimbio kutoka box la kiungo na box la ushambuliaji kwa kuwa na timing sahihi. Aucho angekuwepo Aziz Ki angeanzia benchi, kisha Aucho kama box to box juu ya Bangala, huku Mudathir akiwa juu ya Aucho. Kukosekana kwa watukutu zaidi katikati kulimfanya Osama Chita, Islam Belil na Ibrahim Benzanza kuteka dimba kwa kuwin mipira muhimu na hata kutibua mashambulizi ya Yanga kupitia katikati mwa uwanja. Hadi kufikia hapa utaona kabisa uchaguzi wa kikosi pekee una ukinzani mwingi kiufundi. Lakini pia kwa kikosi kama hiki ilitegemea sana bahati, yani kuamka vizuri kwa Aziz Ki na Kennedy Musonda, kwa sababu maeneo yao ndio yalikosa zaidi muunganiko katika ulinzi na ushambuliaji. Jambo la tatu ni kiwango kidogo cha safu ya ulinzi kuanzia kwa mabeki wa kati. For sure haikuwa siku nzuri kwa Ibrahim Bacca na Bakari Nondo Mwamnyeto. Wawili hawa sio wale wa mechi za nyuma. Katika mechi hii clearance zao hazikuwa na ubora mkubwa. Magoli yote waliofungwa ni uzembe katika kufanya clearance. Magoli yote ni matokeo ya kukosa mawasiliano miongoni mwao. Siamini kama wana viwango vibovu, labda ilikuwa ni siku mbaya kazini, labda mvua ilichangia. Lakini pia huenda hawakuwa na game fitness kubwa iliyochangiwa na maandalizi hafifu. Ukiachana na mabeki wa kati, mabeki wa pembeni nao Job na Kibwana hawakuwa bora kwenye mashambulizi. Timu ilijigawa, mawinga wakabaki kuwa mawinga, viungo wakawa viungo na mabeki wakabaki chini muda wote. Kati ya Job na Kibwana hakukuwa na mchezaji aliye aggressive. Wote wawili walijipa jukumu la kuwawinda Haithem Losif na Tumisang Orebonye kushoto, bila kusahau Saad Ledon na Khalid Boseliu kulia. Wakati wao wakiwa chini muda mwingi, waliwaruhusu mabeki wa pembeni wa ALGERS kupanda, lakini pia ni kama waliwatenga Kisinda na Musonda pembeni.
Sub za Nabi.
Hakika siku ya kufa nyani miti yote huteleza. Sabu ya kwanza ya Nabi ni ya Aziz Ki dakika ya 63 akimpisha Salum Abubakar Sure Boy. Sure Boy na Nabi ni damdam. Wote wawili ni ngumu sana kwao kufanya vizuri kwenye hali ya hewa ya mvua mvua. Mechi pekee Yanga aliyoshinda kukiwa na hali ya mvua ni dhidi ya Monastir. Kumbuka dhidi ya Simba Yanga ilifungwa. Katika mechi hizi zote Sure Boy hakuperform kabisa. Hata katika mechi hii sabu yake haikuwa na msaada mkubwa. Hata ile lol ya kuingia kwenye box hakuifanya. Alichokifanya ni kuhakikisha anampa nafasi Mudathir Yahya kupanda zaidi. Hii ilifanya Yanga kuwa na box to box wawili, kwa maana Mudathir na Sure Boy. Sub zingine zilikuwa ni ya dakika ya 76, bado dakika 14 mechi kumalizika. Hapo ndipo akawatoa mabeki wa pembeni ambao walikuwa hawapandi kabisa, kwa maana Dickson Job akampisha Juma Shaban, huku Kibwana Shomari akimpisha Joyce Lomalisa Mutambala. Lakini pia sub nyingine ni ya Tuisila Kisinda kumpisha Bernard Morrison. Dakika ya 82 Fiston Mayele anaandika goli lake la 7 na kuwa top scorer wa mashindano hadi sasa.
Acha niseme kitu kwenye hizi sub za Nabi.
Sub za Nabi ni nzuri lakini zimechelewa sana. Nikazie hapa kidogo.
Zimechelewa sana.
Kwa sababu kama alianza na Job, beki asiyepanda, kisha Kibwana Shomari naye sio mpandaji, maana yake aliwaza timu kujilinda huku akitegemea mikimbio ya Mayele. Kama game plan imefeli toka kipindi cha kwanza, sidhani kama kulihitaji uvumilivu hadi kwenye dakika za 50 kipindi cha pili. Nabi angekoleza moto, Mwarabu angechoka haraka na hata kuruhusu kufungwa. Hii ilikuwa fainali, sio nusu fainali. Hawa walikuwa USM ALGERS na wala sio Marumo Gallants. Walipaswa kupelekewa moto non-stop.
Je, Yanga inatumaini?
Yes, why not? Binafsi naamini ubingwa ni wa Yanga. Ni maombi yangu katika mechi ya marudio, kwanza USM ALGERS wakacheze mpira wao, yaani wakatake kumiliki mpira, wakawe na smooth build up kutoka ukanda wa chini hadi wa juu. Lakini pia ni maombi yangu hali ya uwanja ikawe nzuri, kusiwe na mvua. Ni maombi yangu kila mchezaji wa Yanga akaamke vizuri, akawe wa moto. Kuifunga ALGERS goli 2-0 kwao sio ishu kubwa, inawezekana. Narudia tena, hakuna haja ya kukata tamaa. Inawezekana. Inawezekana kwa taji la kwanza kimataifa kutua nchini. Niambie, umeionaje mechi ya kwanza? Subscribe kwa madini mengine mengi yatakayokujia kupitia SoccerData. Hadi wakati mwingine, kwa heri.